Basi hizo sperm tutakuwa tunamwaga nje. Juu kuna Mungu hakukuwa mjinga akasema ukiwa tajiri atakupea mtoto mmoja na maskini ukipinduka mimba, unapinduka mimba, unapinduka mimba. Kwa sababu chakula yetu ni wanawake. Chakula ya mtu wa chini ni mwanamke. Ukilala hivi tu hours, ukiamuka hivi iko ndani. Ukilala hivi ukiamuka hivi iko ndani. Tajiri yeye hana haja ya mwanamke. Na ndio unaona sisi tunakula mabibi ya matajiri. Tunawakula mbaya sana. Kwa sababu tajiri akiingia kwa nyumba mara anafikiria cooperative aliweka pesa, mara sijui Equity, mara sijui wapi, mara sijui ameweka dollars ngapi, mara ati akisikia cooperative imegongwa kidogo anashtuka, anafikiria pesa yake imeibiwa. Mimi hata sina kwa account ya M-Pesa, nagonga kugonga, nikishika nashika 2 hours, nauma. Ndafikiria nini? Tajiri anafikiria pesa na tajiri anafikiria ameweka sijui baa wapi, sijui ameweka wapi. Mimi hakuna kitu nafikiria, nafikiria tu kuzaa. Ile nimepata leo ni kule, nisipopata nilale. So tuko na shida Kenya. Ati mimi nipeane mimba kwa bibi, bibi abebe mimba miezi 9, akienda hospitali amezaa, tena naenda kununua mtoto 10,000. Ai! Nyinyi hamuoni hii maisha ni ngumu?